Mimi nashukuru sana kakaangu, nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru kwa kunifariji na kwa kuwa upande wangu toka asubuhi mpaka tunavyoelekea mazikoni. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana ndugu yangu. Ngoja basi niandae mambo mengine kule watu wakazike mapema.
Sasa haina shida. Nifike nyumbani hapo nakuja.
Ah.
Kwani umedhamiria kaka azikwe leo? Mbona unafanya maamuzi ya kwako peke yako bila kushirikisha watu? Eh?
Hivi wewe na siku hizi umekuwa eh? Unajifanya wewe mtu mzima, si ndio? Wewe unatoa hapo ujasiri wa kunipangia mimi maamuzi ya kufanya. Wewe mtoto, nisikilize kwa makini. Alafu tena ushike adabu yako. Sawa eh? Kama umekuja hapa kwenye msiba, kaa ufanye msiba kaka yako. Ukiona huna kazi ya kufanya kaungane pale na wafiwa ulie. Mambo mengine hayakuhusu. Kichwa panzi.
Sasa hapa tutakaa kwa muda gani? Ukiangalia tunakuja kwa vitu vya kubahatisha. Alafu mimi leo mazishi yangu ndo kama vile unavyojua. Kuna uwezekano kweli mimi kupona?
Uwezekano upo. Tena upo mkubwa sana. Ila kwa swala la kusubiri, hapa tutasubiri takriban masaa 2. Unajua kwa kawaida wakunga wengi mara nyingi hupokea wamama wajawazito wawili mpaka watatu kila baada ya siku 2. Kwa hiyo ni jambo la kuvuta tu subira na kumwomba Mwenyezi Mungu ili mradi aweze kufanikisha hili swala. Hautaki kuwa na pressure sana. Hautaki kuwa na hofu sana. Vuta subira.
Lakini sasa masaa machache sana yamebakia. He Mungu nisaidie. Nisaidie Mungu wangu, nisaidie mja wako. Ah.
Hivi hili swala limekaje kaje? Mbona tumekuwa hatuelewi? Kama vile kuna mvutano fulani hivi kwamba mama wa marehemu anasema maiti isizikwe mpaka yeye afike. Alafu mke wa marehemu anang'ang'ania maiti izikwe leo saa 10. Hivi kuna nini kinachoendelea?
Labda kuna kitu ambacho kifahamu. Swala liko hivi. Huyu mama ambaye ni mfiwa, yeye anadai kuwa mwili utaharibika. Na ndio maana anang'ang'ania tuzike saa 10. Lakini swala la kusema tumsubiri huyu mama pia hatuwezi kujua ni muda gani atakayechukua mpaka kufika hapa. Na kashadai tayari mfiwa kwamba mwili utaharibika. Kwa hiyo sisi wenyewe pia tukaona ni sawa. Kama unavyojua, mimi mzee wa kupokea pesa na kazi zangu ni uchimbaji wa makaburi. Nimewapanga vijana wangu, tumeelekea kule, tumemaliza kila kitu. Kwa hiyo tunasubiria tuchukue mwili tukaustiri. Yaani kaburi liko tayari kwa sasa.
Ha? Kwa hiyo unaniambia kaburi lishachimbwa?
Ah, kaburi muda sana.
Nyinyi mna maana gani? Mbona hatuwaelewi? Kijiji kizima kipo gizani. Hatuelewi kuhusu hili swala. Kifo chake kimekuwa cha ghafla afu
Unajua nikwambie kitu kimoja. Yaani shetani, hebu tuache.
Vipi, mbona haihai? Kuna nini?
Yaani kuna rafiki yangu mmoja hivi kaniletea taarifa kwamba mdogo wangu hali yake ni mbaya. So, alafu si unajua tena ni mjamzito. Na hizi tarehe zake zitakuwa zishafika.
Da, pole yake kwa kweli.
Ndio hivyo.
Sawa sawa, maana mimi nirudi kidogo nyumbani kwa ajili ya kuweka mambo sawa, lakini saizi narudi tena msibani ili kwa ajili kuangalia taratibu gani ambazo zinaendelea.
Basi hamna tatizo, mimi ngoja nikamwangalie, afu baadaye nitarudi.
Sawa sawa.
Haya, poa basi baadaye.
Haya.
Haya.
Mdogo wangu, nimewasiliana na mama. Mama amesema atafika msibani kesho asubuhi, na amesisitiza asizikwe kaka mpaka yeye atakapofika. Lakini shemeji anang'ang'ania Tuzike. Hii inaniumiza sana ndani ya moyo wangu. Nikiwa mimi ndo mtoto wa kiume katika hii familia, inaonekana shemeji dharau gani ananionyesha mbele yangu. Kila ninapomshauri hataki kushaurika. Hivi dada, hili swala unalionaje?
Ni kweli. Unajua mimi nakosa kabisa imani na wifi. Eh? Yaani ikiwezekana juu chini tufanye tu tulimalize hili jambo. Eh? Ikiwezekana maiti tuizuie isitoke ndani.
Sawa dada, nimekuelewa.
Pole pole. Jitahidi mdogo wangu. Pole. Pole. Pole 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 pole. Pole pole. Jitahidi. Pole. Tafika pale sio mbali. Pole. Hata. Pole. Pole pole.
Unaona unavyokosa subira? Unaona unavyokosa uvumilivu? Hivi kwa kuangalia wale unafikiri wanaenda wapi?
Sasa mimi naelewa nini Mapunda?
Sikia Mkango, nikwambie. Nilishakwambia katika hiki kijiji wakunga wote uwaga wanapata wamama wajawazito wawili mpaka watatu katika kila baada ya siku mbili. Unaona sasa ulichokifanya? Unafikiri tungevumilia pale? Unafikiri haya yote angetukuta? Sasa kwa taarifa yako, wale unavyowaona wanaelekea kwa yule mkunga kule.
Wanaenda kwa yule mkunga?
Sasa
Kwa hiyo juu ya hili tunalifanyaje sasa?
hakuna cha kufanya, tutapoteza muda. Cha msingi tunatakiwa tuwafuate.
Kiukweli mkuu, kwenye huu msiba napitia changamoto kubwa sana. Yaani watu wananibana. Yaani ninabanwa, sina hata pa kupumulia. Kila nikijaribu labda nipumulie huku au nipumulie huku, lakini bado watu wamenishika. Isitoshe shemeji yangu. Shemeji yangu amekuwa kikwazo kikubwa sana hapa msibani. Yeye anang'ang'ania maiti mpaka isizikwe mpaka mama yake atakapofika. Mara anang'ang'ania maiti izikwe kesho. Kwa hiyo anakupa ananipa mawazo sana, ananipa changamoto sana. Sijui nini cha kufanya, mpaka kuna muda nakaa nafikiria. Nasema kabisa kweli hili swali litawezekana. Lakini yote kwa yote kwamba najipa moyo, nasema kwamba lazima itawezekana na lazima hii maiti izikwe saa 10, sio vinginevyo.
Jitahidi, fanya ufanyavyo, maana kuna msaliti yupo nyuma yako, ana kampeni kabambe ya kumrudisha Mkango duniani. Ukichelewa utakuta kila kitu kimeharibika.
Sawa mkuu, mimi nitajitahidi. Nitajitahidi kuhakikisha Mkango anazikwa saa 10. Na kingine kwamba nitafanya chochote kile kitakachowezekana ili tu haya mambo yaishe. Sitawaangusha.
Kazi ya kwanza tayari tumeshaimaliza. Tumebakiwa na kazi nyingine ndogo sana, na ni lazima tuifanye ili kuhakikisha kwamba tunakamilisha mpango wetu. Lazima apatikane dada ambaye yuko kwenye hedhi, tupate kile kitambaa chake. Tukikipata, kila kitu kitakuwa kimekamilika. Kitambaa chake ndio kinaweza kikakurudisha wewe, kikairudisha nafsi yako katika mwili wako.
Sasa lakini mbona vipengele vimekuwa vingi tena? Tukimaliza kazi hii inakuja kazi nyingine, tukimaliza kipengele hiki, tukimaliza hatua hii inakuja hatua nyingine. Wakati unaona tayari mazishi yanakaribia na kaburi langu tayari wameshalichimba. Muda umefika tayari ya mimi kuzikwa. Nikizikwa itakuwaje? Tutakuwa tumepoteza ramani yote. Alafu sasa hivi unaniambia tena tutafute dada ambaye yuko kwenye hedhi ili tupate kitambaa chake. Huoni kwamba huo ni mtihani kwangu? Mapunda, kama umeshindwa kunisaidia ni bora uniambie kuliko kuniacha mimi njia panda.
Mkango, hata mimi sijui huyo dada tunampata wapi, lakini lazima tumpate. Kama tumeamua kufanya hili jambo, kama tumeamua, lazima tumpate huyo dada. Na kama hutaki, hata mimi naweza nikaondoka zangu pia.
Sasa unaniachaje peke yangu?
Huyu binti ndio ambaye tunamtafuta. Huyu binti ndio anaweza kuja kwa msaada kwetu.
Sasa kama anaweza kuwa msaada kwangu, kwa nini simfuate? Hebu ngoja mimi nimfuate basi. Ngoja nimfuate.
Subiri subiri, subiri kwanza, subiri.
Ngoja nimfuate.
Subiri. Pale alipo huwezi kumgusa hata kidogo. Cha msingi tunachotakiwa kukifanya ni kumfuatilia kujua wapi alipo.
Twende basi.